Jana asubuhi, makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani, tulianza kuona taarifa kwenye mitandao ya kijamii, taarifa yenye video clip ambayo ilionyesha madereva wawili wa makampuni ya mabasi yanayotoka Dar es Salaam kwenda mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wakiwa wanaendesha magari yao katika mwendo hatarishi katika eneo hatarishi ambalo ni mlima wa Kitonga ulioko mkoani Iringa. Baada ya kupata taarifa hiyo, Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mara moja tulichukua hatua za kuhakikisha kwamba madereva hao waliojihusisha katika makosa hayo hatarishi wanaweza kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo vijana wetu, askari wetu wa usalama barabarani ambao walikuwa katika mkoa wa Iringa, tuliwapa maelekezo na mara moja waliweza kufanya ufuatiliaji na kuweza kuwakamata madereva hao wawili. Madereva hao kwa majina, wa kwanza anaitwa Mbaraka Shomari, huyu alikuwa akiendesha gari New Force lenye namba za usajili namba T 249 DYD aina ya Zongtong. Shukuru Karim Yowela, huyu anaendesha basi la kampuni ya Luwinzo Express ambapo gari hilo ni namba T 839 DTB aina ya Zongtong. Magari hayo ndio hayo na madereva ndo wenyewe waliokutwa kwenye mabasi hayo siku hiyo ya tarehe 26 mwezi wa 3 wakiwa wanaendesha magari hayo katika namna ambayo ni hatarishi. Katika kitendo hicho wangeweza kuhatarisha usalama wao wenyewe, wangeweza kuhatarisha usalama wa abiria wao waliokuwa wabeba, lakini pia wangeweza kusababisha matatizo makubwa kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo baada ya taarifa hizo tuliweza kuwatia mbaroni wote, na baada ya kuwahoji madereva hao wote wamekiri kabisa kuhusika katika kuendesha gari kwa namna hiyo, kwa sababu ushahidi uko wazi kabisa. Ile eneo ni la mlima Kitonga, ni eneo ambalo dereva yote haruhusiwi kuovertake, lakini pia haruhusiwi kuendesha gari kwa mwendo wa aina ile waliokuwa wakiendesha. Kwa hiyo baada ya kuwakamata madereva hawa ambao bahati nzuri leo ninao hapa, sogea. Wa kwanza aliyekuwa akiendesha basi la kampuni ya New Force, huyu aliyekuwa akionekana kwenye video clip akifanya vitendo vya ovyo kabisa barabarani, anakimbiza gari, ana overtake magari yaliyoko mbele yake katika maeneo hatarishi pasipo kuchukua tahadhari yoyote, ndio huyo hapa wa kampuni ya New Force ambaye anaitwa Mbaraka Shomari, huyu hapa. Wa pili wa kampuni ya Luwinzo ndio huyu hapa, nafikiri inaweza ukaonekana nembo yake, kampuni ya Luwinzo. Sasa ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wale waliochukua hii video clip na kutuweza kuturushia ili tuweze kuifanyia kazi. Nipende kutoa wito kwa watumiaji wote wa barabara, nitoe wito kwa makundi yote, tukatae mambo ya mwendo kasi. Pale tunapoona baadhi ya madereva wanaenda kuvunja sheria za usalama barabarani, tutoe taarifa mara moja. Na sisi jeshi la polisi ambao tunakerwa kabisa na vitendo kama hivi, tuko tayari kabisa kuweza kuchukua hatua. Na jeshi la polisi tunaendelea kujiimarisha zaidi kwa kutumia vitendea kazi na kuongeza askari barabarani ili iweze kuwadhibiti madereva wa aina hii. Sasa hatua ambazo tunawachukulia, kusema kweli kitendo hiki ni kitendo kibaya, na wamefanya vitendo hivi katika nyakati ambazo jeshi la polisi wako katika operation kali ya kudhibiti matukio ya mwendo matukio haya ya makosa hatarishi barabarani. Sasa kwa sababu wamefanya makosa kama hayo na kwa mamlaka tulio nayo, hawa madereva wote wawili tutafuta leseni zao za kuendesha magari kwa kipindi cha miezi 6. Hawataruhusiwa kuendesha vyombo vyote vya moto vinavyotembea barabarani kwa kipindi cha miezi 6. Na endapo watataka kuendelea kuendesha magari, watatakiwa kwenda kusoma katika vyuo vinavyotambulika kiserikali, vyuo vya udereva.
Watasoma katika muda unaotakiwa, na baada ya kumaliza, endapo watataka kuendesha magari au kupata leseni, watarudi kwetu tena ili tuweze kuwafanyia utaini, na tukijiridhisha kwamba ni madereva sasa wazuri, wanaweza kurudi tena barabarani, wamebadilika, wanaweza waendelea kuendesha magari. Kwa hiyo hawa hawatakuwa wenzetu barabarani kwa kipindi cha miezi 6. Leseni zao zote zile tumefuta madaraja yote. Hapo walipo hawaruhusi kuendesha hata bajaji, hawaruhusi kuendesha hata pikipiki, hawaruhusi kuendesha gari ndogo, hawaruhusi kuendesha hata trekta. Yaani hawa si madereva tena. Kwa kipindi hiki cha miezi 6 wafanye kazi nyingine huku wakisoma, na baada ya kusoma mambo ya udereva tutawataini tena kwa mara nyingine. Tukijiridhisha wanafaa kuwa madereva, ndipo wataruhusiwa kuendesha magari. Tumetoa adhabu hii, tumechukua hatua hizi kali ili liwe fundisho kwa madereva wengine wenye tabia na mienendo kama hii.